Ya familia. Musa, njoo, kimbia mbio. Maandiko inaniambia Musa akaenda kule akawachukua watoto na wazee wakiwa na mifugo yao. Maandiko inasema katikati ya njia walianza kuhisi kiu, wamama wakawa wanatamani maji, watu wakawa wanatamani maji, wazee wakawa wanatamani maji. Maandiko inaniambia walifika mahali wakateta, wakaanza kuteta teta, wakaanza kuteta teta. Brother and my sister, jambo la kuteta liko kwa Biblia. Nani anayeteta ukijenga nyumba? Nani anayeteta ukioleka? Nani anayeteta ukifanya biashara? Nani anayeteta ukisomesha watoto? Maandiko inaniambia wana wa Israeli wakainuka na kuanza kuteta, wakaanza kugombana, wakaanza kugombana, wakaanza kugombana. Hawa wazee wanagombana, hawa mama wanagombana, hawa watoto wanagombana, ng'ombe zimekasirika, maana safari hakuna maji, safari hakuna chakula. Maandiko inaniambia wakaanza kugombana, wakamgombesha Musa, wakamwambia Musa, mbona umetutoa kule, ungetuachia kule tukafia kule, kuliko kutulete huko ambako hakuna maji, ambako kuna mateso, ambako kuna problema. Maandiko inaniambia wamama wakaanza kuteta, wazee wakaanza kuteta, vijana wanateta. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukafanya shughuli, unaweza ukachukua hatua. Majirani wakaanza kuteta, marafiki wakaanza kuteta. Watu hawa walitembea na Musa, tena ni mwendo mrefu. Mwanzoni walikuwa wanaongea, mwanzoni walikuwa wanacheka, mwanzoni walikuwa wanafurahikia, lakini walipofika pale mbele wakaanza kuteta, wanateta, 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 wanateta. Unaweza pakana na mtu, mtu akaanza kuteta kwa maisha yako. Unaweza ishi na mtu, mtu akawa mtu wa kuteta. Unaweza ukaishi na mwanamke fulani, huyo mwanamke akaanza kuteta. Unaweza ukaishi na mzee fulani, huyo mzee akawa kuteta teta. Unaweza ukawa na jirani, jirani akawa wa kuteta. Maandiko inaniambia hii mambo ya kuteta ni mabaya. Ilibidi Musa akasirike, akaanza kuwagombeza, mbona mnanitetesha? Mbona mnanitukana? Mbona mnanidharau? Musa anawaambia, wacheni kunitetesha, safari nimetumwa na Jehova nije niwatoe maeneo haya. Musa aliwaambia Jehova ndiye amenituma, lakini hawakuelewa. Hata injili kama hii kuna watu hawaelewi ya kwamba tumeleta uponyaji. Hata injili kama hii kuna watu hawaelewi ya kwamba ni watu wa Mungu wanahubiri. Wengine wanatuona Shakahola, wengine wanatuona waganga, wengine wanatuona wachawi. Wacha nikwambie, hata wana wa Israeli waliona Musa mchawi, waliona Musa mganga, waliona Musa mbaya, wakamgombanisha Musa, wakamtetesha Musa. Imagine, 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 wanamgombanisha mtumishi wa Bwana. Sasa unaweza gombanishwa, watu wanaweza wakakudharau, wakaanza kukutukana. Mwimbaji unaweza gombanishwa na ukadharauliwa, ukaanza kugombanishwa. Hata wewe Pastor KEN Junior wanaweza kasirika, wakaanza kukutetesha. Mambo si mageni Mombasa, mambo si mageni Kenya, mambo si mageni duniani. Inuka ukiwa nabii, lazima utatukanwa. Inuka ukiwa apostle, lazima utatukanwa. Inuka ukiwa mwanabiashara, lazima watasema ni mshirikina, na tena ako na majini. Watu hawawezi kosa kuongea. Maandiko inaniambia kwa safari.
Ya Musa na wana wa Israeli walifika mahali wameanza vizuri, lakini wanaelekea kumaliza vibaya. Wanamtetesha Musa, wanamwambia Musa, angalia watoto wetu, hata maji ya kunywa hawajakula, angalia chakula hawajakula, angalia ng'ombe zinakufa njaa, angalia kuku zinafurahi, angalia kondoo zinakufa, angalia watu wanaumia, hakuna maji kwa hii safari. Yani mwanadamu, acha nikwambie, kwa safari yako ya maisha unaweza kosa gari, unaweza kosa pesa, unaweza kosa nyumba, unaweza kosa mavazi. Si kwamba Mungu hawezi kusikia, si kwamba Mungu amekuacha. Unaweza kosa lolote. Wana wa Israeli walikosa mpaka maji. Wana wa Israeli walikosa mpaka maji. Wana wa Israeli walikosa mpaka maji. Nilikuja kuuliza mtu wa mabati, ndani ya maisha yako umekosa nini wewe? Umekosa pesa, umekosa roho, umekosa mavazi, umekosa nyumba, umekosa maploti. Hawa watu walikosa maji. Ni kitu gani umekosa wewe? Na sababu ni gani umekosa? Nimekuja kukuuliza, anayesababisha ukose ni nani? Hawa watu walielewa ni Musa anasababisha tumeshindwa maji. Musa amesababisha tuko na kiu ya maji. Ninakuuliza, anayesababisha wewe ukose kuzaa watoto ni nani huyo? Anayesababisha wewe ukose kujijenga kifainacho yako, huyo ni nani? Anayesababisha ukose kung'ara Mombasa, ukose kupendeza, anayesababisha wewe udharauliwe ni nani? Na hawa watu walidharauliwa, walianza kujidharau kwa sababu ya Musa, walianza kugombana kwa sababu ya Musa, wakamwonyesha Musa kidole, wakamwambia Musa, wewe ndio umetuleta huko, watoto wanakufa njaa, wazee wetu wanakufa njaa, hawa mama wako ujauzito tangia asubuhi, saa hii ni saa 9 hawajakunywa maji. Musa, wewe ni mpumbavu. Musa, wewe ni mjinga. Musa, wewe ni mwizi. Musa, wewe ni tapeli. Hata kama unajifanya fanya eti wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe ni muongo. Musa, wewe ni mbaya. Musa, tumekukataa. Lakini maandiko inasema ghafla benifu Musa akamwambia Yesu, akawatuliza, akawaambia, tulieni brother, tulieni dada, niangalie juu. Andiko inaniambia Musa akanyenyekea, sijui kama alipiga magoti, sijui kama aliomba kivipi, lakini Musa aliomba kwa maombi ambayo watu hawa hawaelewi. Musa akaanza maombi rakadosodolobadia rakadosodolobadaya elebebisetelebadolakaya rebebisitilibidia rikatakatakia pataya elebiatikisetelebaya rimosaitesolizaya mosaya rapakuta na mosodolobea Sokotobana Musa akaomba, Musa akaomba, Musa akaomba, inua Yesu, akamwambia Bwana, hawa watu wananiumiza, wanataka kunipiga na mawe. Baba nifanyeje? Baba nifanyeje? Baba nifanyeje? Nimekuja kutangaza wa mabati, mambo yaliyokulemea, uliza Jehova, nifanye namna gani? Mambo yaliyokuzidi, muulize Jehova, nifanye nini? Mambo yaliyokugeuka, muulize Jehova. Hii mambo ya waganga, hii mambo ya wachawi, hii mambo ya madawa, muulize Yesu. Hii mambo ya hasira ndani ya nyumba yako, hii mambo ya hasira ndani ya familia yenu, muulize Bwana, muulize Jehova. Maandiko inasema Musa mtumishi wa Bwana akainua macho juu na akaangalia.
Msalaba na akaangalia msalaba. My brother, okoka. My brother, okoka. Angalia msalaba. My sister, okoka. Angalia msalaba. Ndugu yangu, okoka. Mwanetu, okoka. Mzee wangu, okoka. Mambo hayo ni mazito, mambo hayo ni magumu. Musa yalimwangukia, yakawa jiwe, yakawa magumu, yakawa mzigo. Akamwambia Yesu, wananipiga, wananipiga, wananipiga. Musa akamwambia Jehova, wamenikasirikia watu hawa, wamenikasirikia. Unaweza ukazaa watoto, watu wengine wakukasirikia. Unaweza fungua biashara, watu wengine wakukasirikia. Unaweza kula harusi, wengine wakukasirikia. Unaweza inua ghorofa, wengine wakakosa kufurahia. Unaweza nunua gari, wengine wakakosa kufurahia. Unaweza jiendeleza kimaisha, wengine wakanuna, wengine wakateta, wengine wakagombana. Wanagombanisha Musa, wanagombanisha Musa, wanamwambia Musa, ungetuacha kule na tungekufia kule, lakini sasa hapa hakuna maji, hakuna maji. Maandiko inasema Bwana akamwambia Musa, inua mikono yako juu, chukua hiyo fimbo, piga hapo, piga hapo kwa mwamba, piga hapo kwa mwamba. Hapo Refidimu, hapo Refidimu kuna maji, hapo Refidimu watashiba. Hapa kanisani kuna kubarikiwa, hapa kanisani kuna kupona, hapa kanisani kuna uzima. Maji ni uzima, maji ni uzima. Angalia, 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 nataka uzima, maji ni uzima. Maandiko inasema Musa mtumishi wa Bwana, yeye akaomba akamwambia Jehova, tupe maji. Yesu akasema piga mwamba, piga hapo, piga hapo Refidimu, hiyo safari ya kwenda maeneo ya Sinai inahitaji maji, piga hapo, maji ndio hayo, wanangu wakunywe, maji ndio hayo, wanangu wakunywe, maji ndio hayo, wanangu wakunywe. Nakwambia jioni ya leo, unachotaka utapewa, unachotamani utapewa, unachojisikia Mungu anacho, Mungu anacho, Mungu anacho, Mungu anacho, Mungu anacho, utapewa maisha yako, utapewa huduma yako, utapewa uzima kwako, utapewa. Jina la Yesu. Ninaona wakiulizana, kwa nini Musa umetuleta mahali hapa? Ninaona wakiulizana, kwa nini umetubeba ukatoa nchi ya Misri? Hawakujua ya kwamba Mungu ako na sababu, Mungu ako na uwezo, Mungu ni zaidi. Wakasahau ya kwamba aliyewatoa kwa Misri ako na uwezo wa kuwavukisha. Naona wakiulizana, kwa nini umetuleta? Kwa nini tumefika mahali hapa? Wakasahau umbali wametoka, wanaweza kwenda mbali, wakasahau mahali wametoka. Kuna solution ya kutoka katika nchi ya utumwa. Nataka nikuambie, haijalishi umezunguka mji wa mabati kiasi gani, haijalishi umezunguka Mombasa kiasi gani, nimekuletea habari njema. Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki. Mimi ni mmoja, nilikuwa mabati, nikaomba malazi ya kulala, nikafungiwa nyumba, nikaacha nguo, nikaacha viatu. Saa hii naishi estate. Nimekuja nikuambie, Yesu anaweza, Yesu anabariki, Yesu anaokoa, Yesu anainua. Kwa maana alitoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Wacha nikuambie, ikafika mahali Musa akaona kama ni uongo. Ikafika mahali Musa akachoka mwanadamu, akaona hizi ahadi hazikuwa za kweli. Ahadi yoyote uliyopewa, nataka nikuambie, kama uliambiwa utabarikiwa, ubarikiwa lazima. Kama uliambiwa utainuliwa, uinuliwa lazima. Sema yeah. Ikafika mahali Mungu akamwambia Musa, Usibishane na hao watu, usijibase, usishindane na wao. Nimekuja, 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 nimekuja niwaokoe, nimekuja niwasaidie. Akamuuliza Musa, mikononi mwako umeshika nini? Tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia. Sisi tumekuja combination team, rescue team, tuko Mabati, tumekuja kuokoa, tumekuja kuponya, tumekuja kubariki. Uko ndani ya nyumba, wewe ni mwongozo, uko.